Hakuna siku nimewahi pata virusi. Like sifai. Ile neema amenionyesha is too much. Sifai. Sifai.
Nataka tusome na wewe Ayubu. I know it is not easy. Na Ayubu aliongea from Job chapter number 3, wakati ambapo aliweza kunyang'anywa kila kitu. Elihu akakuja, hao marafiki wake wote wakubwa akaja, na kwa sababu ya hii ikabidi Mungu ashuke kwa Job ama kwa Ayubu kwa Job chapter number 38. Imagine it was a very long period of time. Na najua ya kwamba utajiuliza mambo mengi sana na utalaani mambo mengi sana katika maisha yako. Lakini baada ya Ayubu na hata kulani siku yake ya kuzaliwa na kutamani Mungu aisahau na aiweke katika giza totoro yenye isikumbukwe tena, kwa sababu ya machungu aliyoipitia, na akasema kwamba ametamani na hata kama angekufa tu badala ya shida ambazo alikuwa nazo. Mungu anamwangalia tu, Mungu anamchunguza tu. Lakini katika Ayubu 38 Mungu akashuka akaanza kuzungumza. Biblia inasema kwamba then the Lord answered Job from the wind wheel, ama from the whirlwind. Who is this that questions my wisdom with such ignorant words? Mungu anakuuliza wewe ni nani? Uanze kuquestion decision yake na hizo maneno zako ambazo ni zipotovu. Wewe ni nani useme haufai na yeye amesema unafaa? Wewe ni nani useme wataka uwawe na wakati ambapo nilikuwa na nafasi na hasira ya kutosha kukuua, sikukuua. Sio ya kwamba ilikuwa ni mimi. By the way, ingekuwa ni mimi, mimi ningekuua pale tu tulipokutana kwa forest, because I knew how dangerous you are. Lakini imagine Mungu akanishika tu my temper, akanishika akili, na sikukumbuka ya kwamba ningekuua nikuweke kwa chest ama nikuweke mahali ambapo utakufa, lakini nilikuweka kwa miguu ya kufanya tu surrender na ushikwe. So Mungu anakuuliza wewe Regina, sijui kama bado uko CPD, lakini sijui kama watakureinstate kazi.
Mi haki hata nikuambie tu kweli, anything yenye nilipata nikiwa mahali nilikuwa sitaki. The only thing I had mine genuinely ilikuwa ni maisha yangu. Kwa forces ndio ni Mungu alinipea kazi, like si kutumia hongo, hata si kuenda kwa waganga ndio nipate kazi ya kuwa askari. But currently hata sijui kama kuna kitu yeyote yenye nataka juu hata hizi vitu zote, yes, ikuwe ni pesa, ikuwe ni nini. Lakini sasa hata kama niseme, hata kama wamenitoa kazi, so hiyo inamaanisha like maisha yangu inarudi to poverty. Huh?
Yeah.
Poverty. Nifanyie favor, unaona hata kama unaweza niacha bila maji, bila anything. I think within 40 days sitaki, like nimemwaga damu mingi, Hata hiyo yangu pia najua tu mimi labda pia mi ni kiumbe tu ya Mungu, maybe nikimwaga hiyo yangu pia itakuwa mbaya kwake. So I'm just requesting you. Niache tu for 40 days, usinitembelee, usiniletee hata maji, like mniache tu. Iende tu naturally. Like hata kama ni hiyo kazi, okay, naweza taka kazi lakini sio hiyo. That is kama nitaishi, lakini kwa nini niishi? So walisema wamenitoa kazi.
Hmm?
Wamenitoa kazi juu nilikuwa nimeomba ruhusa ya 3 months.
Na umejua your 3 months ni kama is elapsing.
Yeah.
Alafu pia there are some complaints ambazo zilikuwa zishaanza kupelekwa. Kuna mwananchi ambaye alienda pia kwa Directorate of Criminal Investigation na faili yako ikapelekwa Vigilance.
Yeah.
Yeah, so ninajua hiyo pia inaweza ikakupotezea kazi, but all in all, mimi najua kwamba kama Mungu ameamua kukubadilisha, yeye mwenyewe atajua jinsi ya kufanya na wewe pindi tu wewe utanyenyekea na utangojea wakati wa Mungu na utangojea Mungu akupeleke katika education yake, akupeleke katika shule yake na kufunze vizuri, utakuwa tu mtu mzuri. Unanisikiza? Nataka nikusomee hii scripture na I wish ningekuwa na Kiswahili nisome kwa lugha ambayo ama kwa lugha yenyu ni Kisii, lugha yenyu ya Kikisii.
I'm good with English more than any other language.
So wacha nikusomee kwa Who is this that questions my wisdom with such ignorant words? Brace yourself like a man. A man in bracket huwa inatumika kuonyesha binadamu wote. Because the Bible says God created man in the form of male and female. So we are all men. We are all man. So wakati Mungu anasema brace yourself like a man who God created with everything. And remember when God tells you brace yourself as a man, anamaanisha ya kwamba ile pride ambayo ulikuwa nayo kama mtoto wa Mungu, ile sura nzuri ya urembo ambayo ulikuwa nayo kama mtoto wa Mungu, brace yourself with that state, with that character. Unanisikiza? Brace yourself as a man because I have some questions for you and you must answer all of them. Nataka wewe pia unijibu haya maswali jinsi ambavyo Mungu alimuuliza Ayubu akamjibu. Swali la kwanza, where were you when I laid the foundations of the earth? Where were you when God laid the foundations of the earth?
Wewe.
You were nowhere. Thank you. Two, who determined its dimensions and stretched out the surveying line? Nani ambaye alitengeneza jinsi ambavyo dunia inafaa iwe boda na jinsi ambavyo inafaa isimame katika hii ulimwengu? Do you know?
Mungu.
Hmm?
Ni Mungu.
Ni Mungu, si ndio? What supports its foundations and who laid its cornerstones? Wewe unajua ni nini ina support hii dunia kusimama? You don't. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, as the morning stars sang together and all the angels shouted for joy, who kept the sea inside its boundaries as it burst from the womb? Do you know?
No.
And as I clothed it with clouds and wrapped it in a thick darkness, for I locked it behind barred gates, limiting its shores. I said, this far and no farther will you come. Here, you proud waves must stop. Have you ever commanded the morning to appear and caused the dawn to rise in the east? Have you ever commanded any night to come?
Sina hiyo nguvu.
Have you ever commanded? Umewahi ambia na hata giza ikuje?
Sina hiyo nguvu.
Umewahi ambia mwangaza wa asubuhi ukuje?
Sina hiyo mamlaka.
Haya.
Have you made daylight spread to ends of the earth? Ni wewe ndio uliweka daytime.
No.
Tuzi ya kwamba leo ni usiku, leo ni mchana. Ni wewe ndio uliweka.
No.
As the light approaches, the earth takes shape like clay pressed beneath a seal. It is robed in brilliant colors. The light disturbs the wicked and stops the arm that is raised in violence. Have you explored the springs from which the seas come?
No.
Umewahi jua penye seas zinatoka?
Hapana.
Umewahi fika? Indian Ocean unajua inaanza wapi? Inajua maji yake inatoka wapi?
Hapana.
You don't know. Those are the things that God is asking. Do you know where the gates of death are located? Since you're seeking for death.
Sijui.
Guys, I want you to read. This is Job 38. Na hii ni baada ya Job kusema all this nonsense you are saying. Sasa Mungu anakuuliza, do you know where the gates of death are located? Wewe unajua mahali ambapo vifunguo hivyo vipo?
Hapana.
Ama wewe unadhani kifo ni ile ambapo umechukua kisu na umejidunga na umekufa hapa? That is your body lying here. Your spirit will still be there. Na kama bado spirit Mungu amesema isife, bado itaishi hapa na itazidi kusumbuana. A true death is that death that God gives. And that is when you die in the flesh and you live in Christ. You will be dead totally.
Naweza kufa aje?
You can only die in Christ.
Hiyo. Mm.
It means you be born again and you live again.
Mm.
You live in Christ and you forget about the yesterday. You forget about the things you did yesterday.
Hebu nielewe kitu hapo, kuna venye sijaelewa.
Ninasema the only person who dies of this world is a person who lives for Christ.
Mm. Mm-hmm. Like kuna venye naweza kufa
Kwa ulimwengu, lakini huishi kwa Kristo.
kwa ulimwengu.
Inamaanisha ni dhambi yako unawacha, unasahau uliyofanya mabaya na unaanza kumuishia Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako na kumtumikia na kuweza kumsifu.
Mm-hmm. Sahau. Nimefanya vitu mingi. Kusahau.
Let me ask you,
Mm.
do you realize the extent of the earth? Tell me about it if you know. Wewe unajua ulimwengu inafika wapi? Have you ever reached its boundaries na ukasema hii ndio mwisho wa ulimwengu? Umewahi fika?
Mm.
Hujawahi fika.
Mm.
Where does light come from and where does darkness go?
Sijui.
Can you take each to its home? Uchukue light useme wewe enda kwenyu na umpeleke kwao. Uchukue giza na umpeleke kwao. Can you do that? Do you know how to get there? But of course, you know all of this, for you were born before it was all created.
Mm.
Were you born before it was all created?
Sielewi kabisa.
And you are so very experienced, isn't it? That's why you are saying all these things. This is God asking, are you that experienced?
Mimi si niko tu na experience ya kupeana oda ya kuua watu.
Have you visited the storehouses of the snow or seen the storehouses of the hail? Umewahi ona penye snow iko na unasema hapa ndio snow imewekwa ndio isambaziwe ulimwengu?
Mm.
Ama hailstorm useme kwamba hapa ndio hailstorm imewekwa. Na Mungu anasema hizi vitu,
Mm.
I have reserved them as a weapon for the time of trouble, for the day of battle and war.
Mm.
Where is the path to the source of light?
Where is the home of the east wind? Who created a channel for the torrents of rain? Who laid out the path for the lightning? Unaonanga tu do you know who laid the path?
No.
Who makes the rain fall on barren land in a desert where no one lives? Mahali ambapo watu wanajua kwamba pata wai nyesha. Wewe unasema ya kwamba sitawahi okoka, nimefanya mama. Ni nani ambaye anaweza fanya mvua ikanyeshe mahali ambapo ni tambarare? Ni nani?
Mungu.
Who sends rain to satisfy the parched ground and make the tender grass spring up? Does the rain have a father?
No.
Who gives birth to the dew? Who is the mother of the ice?
Sijui.
Who gives birth to the frost from the heavens? For the water turns to ice as hard as a rock, and the surface of the water freezes. Can you direct the movement of the stars,
No.
binding the cluster of the plates, or loosening the cords of the Orion? Can you direct the constellations through the seasons, or guide the bear with her cubs across the heavens? Do you know the laws of the universe? Can you see them to regulate the earth? Can you shout to the clouds and make it rain? Can you make a lightning appear and cause it to strike as you direct? Who gives intuitions to the heart and instincts to the mind? Nani huwa anaweka hizo heartbeats?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Who gives institutions? Who is wise enough to count all the clouds? Can you count all the clouds in the sky? Who can tilt the water jars of heaven when the parched ground is dry and the soil has hardened into clouds? Can you stock prey for a lioness and to satisfy the young lion's appetites as they lie in their dens or crouch in the thicket? Who provides food for the ravens when their young cry out of God and wander about in hunger? Do you know when the wild goats give birth?
No.
Have you watched as deer are born in the wild?
No.
Do you know how many months they carry their young?
No.
Are you aware of the time of their delivery?
No.
Then God comes and asks you in verses number 42. No, in verses number 41, the last. Therefore, who are you to curse the day you were born? Who are you?
Okay, si ati nina curse day yenye nilizaliwa kwa ubaya, lakini naona like my death can do people good more than harm. Juu mi hata vitu zote, kuna pesa zangu, almost everything nilikuwa naandikisha tu kwa accounts za wenyewe, juu after all I knew the only thing I had kwa hii life ilikuwa tu ni hiyo life, na nilikuwa nimejua juu I thought I was protected. Mali nilikuwa nimejua, nilifikiria nimeingia mali siwezi toka, na kukosa haikukuwa my portion juu like they run the world financially, they run the world. So mimi watoto wangu hata sina access ya watoto, like hata saa hivi ukiniletea mtoto wangu Siwezi jua sura zao, though I meant to understand we have the same fingerprints, like fingers hizi. Lakini sasa hata nikiishi naishia nani, naishia nini? Like, hebu imagine, okay, hata sina watu wa kufeed, ndio nimefanya fanya vitu. Kuna shule pia nilizifungua na niliziweka kwa majina ya watu. Wow, like I have nothing under my name.
Mm.
Yeah, juu nilijua my mission was just to kill and to destroy. That was my biggest mission. But I'm no longer interested in doing those. Sifurahii damu tena. Nahukumika ndani ya roho yangu, nahukumika. So hata sasa nikisema nataka kuishi, naanzia wapi?
Mm. Mm.
Where do I start?
Mm.
Like, basi niseme tu okay, kabla niishi na feel physically I'm okay. Na feel like hata mimi pia kidneys zangu zichukuliwe ziokoe mtu mahali if it can help. Like kama hiyo ndio inaweza tumia kulipiza dhambi zote zenye nimefanya, kwa naomba hata kama naweza pata tu hiyo chance, kama kuna mwenye ako na shida ya kidney zote zitolewe zimsaidie, juu sifai kuishi, sifai. Where do I start with that guilt? Like hata nikilala nitaamkaje na hiyo mi hiyo guilt, it is too much. Ai, hapana, the guilt is too much. Sasa tafadhali nilikuwa kwa hiyo ulimwengu ingine, nilikuwa nafanya vitu zangu na ninaona ni kama niko na achievement, but now I'm feeling so guilty. Dhamira yangu inanihukumu. Ingekuwa hata niko na, I have nothing. Mi niko hivi venye unaniona, I have nothing. Sina watoto, watoto ndio hao walienda na baba yao. Sina mume mwenye pia ningeita mume pia, like kuna wakati aliuawa Vietnam na haijakaa sana katika tu hizi biashara za dawa za kulevya alishikwa na
Hebu niambie, mwenye uliita bwana aliuawa Vietnam, huyu mwenye anaitwa Tony ama?
yeah. Okay, the so-called Tony, but his real names are not Tony. Haitwi Tony. Tony ilikuwa tu ni jina ya kunyang'anyana, na Tony pia hata ye mwenyewe alikuwa ameingia kwa cult. So biashara hizi, biashara za dawa za kulevya tulikuwa tunafanya na yeye akizitoa katika nchi tofauti tofauti.
Mm.
So yes, Tony was always available for me. He was present for my tears. Like ningefanya
So he's not the father of these two kids yenye unasema.
No.
Hawa watoto uliwapata aje? Hawa watoto wawili wenye unasema?
Okay, they are twins.
They are twins.
Yeah.
Uh-huh.
So kuna wakati I was 18 years few months.
Mm.
Sikuwa nimefikisha 19 years. Nikapatana na yeah, nilikuwa naona ni kama ni kijana, kumbe alikuwa bwana ya wenyewe.
Mm.
Na alikuwa amejitunza vizuri juu pia ni mtu alikuwa na pesa.
Mm.
Akaniambia ananipenda.
Mm.
Okay, I was that desperate. I needed mother's love, like parental love. I needed a genuine love. So wakati aliingia kwa maisha yangu, niliona ni kama inaweza kuwa ni ukweli ananipenda.
Mm.
So aliniambia ananipenda kama leo, then kesho yake I think he took advantage of me.
Mm. Mm.
Tukakuwa na intercourse, but in fact that was the first ever intercourse yenye I gave in knowing naenda kukuwa na yeye, but again huyu mtu nikagundua alikuwa ananidanganya.
Mm.
At the same time this was a man of God who was meant to counsel me kupitia trauma yenye nimepitia. Then ikatoka hapo, wakati nilishaanza kumtrust, sijui, I just think he was just taking advantage of me as a young girl, na hapo ndio nilipata mimba yao watoto, nikarealize ni bwana ya wenyewe. I was 3 months pregnant.